Matendo unayefanya sasa, hata hivi leo usikii. Roho wa Mungu akuonya kwa upole, unakwenda wapi ndugu? Wamwacha Bwana unakwenda wapi ndugu? Wapotea unakwenda wapi ndugu? Wamwacha Bwana unakwenda wapi ndugu? Wapotea. Matendo unayefuata leo, hata hivi sasa usikii. Roho wa Mungu akuonya kwa upole, unakwenda wapi ndugu? Wamwacha Bwana unakwenda wapi ndugu? Wapotea unakwenda wapi ndugu? Wamwacha Bwana unakwenda wapi ndugu? Wapotea unakwenda wapi mama? Wamwacha Bwana unakwenda wapi mama? Wapotea. Unakwenda wapi dada? Wamwacha Bwana unakwenda wapi dada? Wapotea unakwenda wapi baba? Wamwacha Bwana unakwenda wapi baba? Wapotea unakwenda wapi ndugu? Wamwacha Bwana unakwenda wapi ndugu? Wapotea unakwenda wapi ndugu? Wamwacha Bwana unakwenda wapi ndugu? Wapotea.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Praise our Lord Jesus Christ. Today we are going to talk about marriage and divorce. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu ndoa na talaka. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na siku ya leo naenda kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19 mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wa 10. I'm going to read at the book of Matthew chapter 19 verses 1 up to verses 10. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. The Bible says, "Now it came to pass when Jesus had finished this saying that he departed from Galilee and came to the region of Judea beyond the Jordan." Verses 2, "And great multitudes followed him, and he healed them there." Verses 3 says, "The Pharisees also come to him, testing him and saying to him, Is it lawful for a man to divorce his wife for just and any reason?" Verses 4 says, "And he answered and said to them, Have you not read that he who made them at the beginning made them male and female?" Verses 5, "And said, For this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh." Verse 6 says, "So then they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let not man separate." Verse 7 says, They said to him, Why then did Moses command to give a certificate of divorce and to put her away? Verses 8, he says to them, Moses, because of the hardness of your hearts, permitted you to divorce your wives, but from the beginning it was not so. Verses 9, the Bible says, And I say to you, whoever divorces his wife, except for sexual immorality, and marries another, commits adultery, and whoever marries her who is divorced commits adultery. Verses 10, the Bible says, His disciples said to him, If such is the case of the man with his wife, it is better not to marry. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inatuambia jinsi Mafarisayo walienda kumjaribu Yesu wakimuuliza ya kwamba Moses aliweza kutuambia ya kwamba tuweze kupea wanawake wetu talaka, tuweze kupeana talaka. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Yesu akijua ya kwamba ni kumjaribu, wanamjaribu tu yeye. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Yesu aliweza akawajibu akawaambia, sheria haijasema ya kwamba uweze kupeana talaka. Wakasema Moses aliwaambia wapeane talaka. Yesu akawaambia sababu kuu ambaye ilifanya Moses aseme ya kwamba wapeane talaka kwa sababu walikuwa na mioyo migumu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Walikuwa na mioyo migumu. Na kumbuka Yesu aliweza kuwajibu tena akisema ya kwamba, And he answered and said to them, Have you not read that he who made them at the beginning made them male and female? Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Yesu anasema ya kwamba aliweza kuwajibu Mafarisayo akawaambia ya kwamba yani hamjasoma mahali ambapo imesema aliyewaumba kuanzia mwanzo aliweza kuumba mwanaume na mwanamke. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana tunajua pale mwanzo Yesu aliweza kuumba Adamu wa kwanza na akakakaa akasema wacha mfanyie msaidizi ambaye ni Eve. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia, kwani amjui aliyewaumba kuanzia mwanzo aliumba mwanaume na mwanamke? Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na alisema ya kwamba kwa jinsi hiyo mwanaume atamwacha babake na mama yake na ataenda kuambatana na mke wake, na watakuwa kitu kimoja, watakuwa mwili mmoja, wala si watu wawili tena. Haleluya. Watafanyika kitu kimoja, watafanyika mwili mmoja. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba watu wasiweze kupeana talaka, wanaume wasipeane talaka kwa wake zao. Inasemekana ya kwamba Moses aliweza kuwapatia ile ruhusa ya kupeana talaka kwa sababu mioyo zao ilikuwa ni ngumu, wamefanya mioyo migumu, hawakuweza kuamini maneno ambayo Moses anawaambia na hawakuweza kukubaliana na mambo ya Moses. Ndio maana Moses akawaambia ya kwamba mpatie talaka. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama, Yesu aliendelea kuwajibu kwa mstari wake wa 9, akasema ya kwamba yeyote ambaye anapatia mke wake talaka, anayepatia mke wake talaka kama mke wake sio msharati. Haleluya. Tazama, Biblia inakubali uache mke wako tu kwa ajili ya usharati kwa sababu atakuletea magonjwa, lakini kwa mambo mengine yote Biblia inakataza talaka. Haleluya. Yesu anakataa talaka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba and I say to you, whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another commits adultery, and whoever marries her who is divorced Commits adultery. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inaendelea kusema ya kwamba yoyote ambaye anapatia mke wake talaka kwa ajili ya usharati wake, kwa ajili anataka kuoa mke mwingine. Tazama, Biblia inasema ya kwamba anafanya usharati, anafanya uasherati na mwili wake. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama, Biblia inasema ya kwamba yule mume pia ambaye atakayeenda oa yule mke ambaye ameshawachwa, anafanya uasherati pamoja na ule mke. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakumbuka Mafarisayo walipoona ya kwamba Yesu ameweza kuwajibu vizuri, Yesu ameweza kuwashinda, kwa sababu walienda pale wakiwa na malengo ya kumjaribu Yesu. Lakini Yesu alipogundua akili zao, alipogundua mawazo yao, akaweza kuwajibu kulingana na mawazo yao walipokuwa wamefikiria. Lakini sasa hapo wakaamua kumwambia Mungu, kama mambo ni hivyo kati ya mwanaume na mwanamke, heri ndoa ikae. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama uko kwa ndoa siku ya leo, usimwache, usimpe mke wako talaka kwa sababu unataka kuoa mke mwingine. Huo ni usharati unafanya. Na kama mke pia umeweza kuachwa na mume wako, umeweza kupewa talaka na mume wako, usiolewe na mume mwingine, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hiyo ni usharati unafanya, hakuna ndoa mahali pale. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na haijaruhusika kabisa kupeana talaka, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kuanzia mwanzo Mungu aliweza kuumba watu wakiwa wawili, mume na mke. Ina maana ya kwamba wanafaa kuishi wawili wawili bila kupeana talaka. Haleluya, na Mungu awabariki siku ya leo.